Naam, na tukiendelea ni kwamba vyama vya kisiasa vimeanza kujitokeza na mbinu tofauti za kutafuta uungwaji mkono kwa lengo la kuleta mabadiliko nchini. Na chama cha United Green Movement kinapania kupanda miti bilioni 1 kufikia Juni mwaka ujao kama njia mojawapo ya kufikia ajenda ya serikali ya asilimia 10 upandaji wa misitu. Mwanahabari wetu Shadrack Ogega ana taarifa kamili.
Simama netu, simama netu. Simama.
Siasa zimeanza kupamba moto huku vyama mbalimbali nchini vikija na mbinu zitakazosaidia kukuza uchumi wa taifa.
The second reason why we're here is because various political parties are working on various economic models. I mean, you've heard various political party leaders suggest what they think is Africa's problem or Kenya's problem. For us as a party, we really think that community-based economics is the way to go. Community-based economics supported by the cooperative movement. Africa's problems are known. The people in Kilifi County had cashew nuts. What we want to do now is to revive the cashew nut farming in Kilifi County. And like my colleague, Co-Secretary General said, we will establish cooperatives for the various farmers in Kilifi County.
Kulingana na chama cha United Green Movement, kilimo cha pwani kimeathirika kutokana na uongozi mbaya uliosababisha kuanguka kwa kampuni na biashara nyingine kubwa.
The problem of the cashew nut factories and the various projects across the country has been because the farmers, the fishermen, the local communities have been taken over by brokers. And we are hoping that one, the more farmers you have, economies of scale, you then do not have to describe any sort of economics. So we really think that for us, community-based economics is the way to go, supported with the cooperative movement, which will then be able to help propel our people from
Kulingana na Hamisa Zaja, kiongozi wa chama cha United Movement, ni lazima uchumi wa pwani urejeshwe ili wakazi wanufaike kimaisha.
Lakini Mungu akipenda sisi ndio tutakuwa kwenye serikali hiyo na ndio tutakayokuweka kwamba kampuni zifunguliwe, uchumi urudi, kila kitu ambacho alikuwa amebakiwa mpwani. Wajua tulibakwa. Kila kitu ambacho kilikuwa kimebakwa huku pwani kiregeshwe.
Haya yanajiri baada ya chama hicho kupanda miche 2000 ya mikanju katika eneo la Rabai, kaunti ya Kilifi. Shadrack Ogega, habari za Boss.
Simama.